Masaa haya nawakaribisha ni kwa ajili ya kipindi cha afya, na asanteni kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kusikiza mafundisho haya. Jameni, nina furaha nikiwaona. Basi mniruhusu tuombe ili kwamba tuweze kuingia kwenye fundisho la afya. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe ndiye Mungu wetu wa pekee, na tunashukuru kwa ajili ya kutupa nafasi kwa ajili ya kujifunza masuala ya afya. Zungumza pamoja na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa neema ya kutosha tunapoanza tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Wapendwa, pale jana tuliweza kuangalia jinsi gani ama matibabu gani ya kusaidia ili tuweze kupona ugonjwa wa hyperacidity, ile tunaita kiungulia, na kisha tukiweza kuangalia vidonda vya tumbo jinsi gani zitaweza kupona, na la mwisho tukaangalia H pylori ama Helicobacter pylori. Hiyo H pylori itaponaje? Na hivyo leo nataka tuangalie jinsi gani ugonjwa wa arthritis, yani joint inflammation, na ugonjwa ambao unaathiri sana mifupa na joints za mifupa utaweza kupona kwa njia gani ama namna gani? Basi wapendwa, kwanza ili kwamba uweze kupona unahitaji kurekebisha yale ambayo unafanya ambayo ilisababisha wewe kupatwa na ugonjwa ule. Mtumishi, tulisoma kitabu cha Methali 26 mstari wa pili. Natumai umefika Methali 26 na mstari wake ni wa pili. Tuliona ya kwamba hakuna laana inapiga mtu pasipo na sababu. Kwa hiyo kuna ile sababu iliyosababisha wewe kupatwa na ugonjwa wa arthritis, na hivyo ili uweze kupona ugonjwa wa arthritis lazima kwanza uweze kurekebisha kile ambacho kilisababisha. Nipe andiko Methali 26 na mstari wake wa pili. Mtumishi, changamka, sina muda mrefu. Nataka kusema kwa ufupi. Nipe habari.
Inasema 26 Mithali mstari wa pili, kama shomoro katika kutangatanga kwake
Ndiyo. Inasema maandiko yanasema kama shomoro katika kutangatanga kwake
na kama bayubayu katika kuruka kwake,
na kama bayuwayo katika kuruka kwake.
kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
Asante. Kwa hiyo mtu apatwe na matatizo ya kiafya pasipo na sababu. Kwa hiyo ili tupatwe na magonjwa ambayo yanatusumbua siku ya leo, kuna ile ambayo inasababisha, na ile ili uweze kupona ugonjwa ule lazima kwanza uelewe nini kilichosababisha, ndio urekebishe, ndio ukitumia dawa uweze kupona. Kwa hiyo unapopeana dawa tuliona ya kwamba kile kinasababisha mtu kupatwa na ugonjwa wa arthritis ni asidi nyingi kuwa katika mwili wako, na hiyo acid inachangia kula mifupa, kula cartilage ama gondoro ambayo inasaidia ili kwamba mifupa isinguzane, na pia yale mafuta yanayosaidia na ili kwamba yaweze kuleta lubrication katika joints za mifupa, ili kwamba mifupa isije ikakulana. Na hivyo hiyo acid tuliona ya kwamba point number 1 inaletwa na nyama, na hiyo nyama tukaona ya kwamba inaleta acid ambayo tunaita uric acid. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ukitaka jihadhari na nyama kama unataka kupona, jihadhari na nyama, maana leo hakuna mtu anapika nyama vile Mungu alivyosema, na ndio maana matatizo yameingia makubwa katika ulaji wa nyama, maana tunakula nyama vile Mungu hakusema. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu hatupiki nyama kuondoa ile acid na kuondoa ile uchafu iko ndani ya nyama, ndio maana tunapata matatizo ya kupatwa na matatizo ya arthritis, yani joint inflammation. Na hivyo ili tuweze kuwa sawa, ni vema kujihadhari na chakula kinachoongeza asidi nyingi katika mwili wako. Hicho ni cha kwanza. Cha pili tuliona ni acid ambayo inaitwa lactic acid, inaletwa na maziwa na vyakula ambavyo vimeganda ama vimeferment. Chakula ambacho kimeganda kinaleta lactic acid. Maziwa pia inaleta lactic acid, maana ikiingia kwa tumbo ile isiagwe kwa mtu mzima inaganda. Kwa hiyo kama ingewezekana tujihadhari na maziwa tukiwa watu wazima, ingekuwa vyema. Maziwa inakuwa nzuri hasa kwa watoto wadogo. Kisha kitu kingine tuliona tujihadhari na kukasirika ovyo ovyo na mambo ya kuwa na chuki Mambo ya kutokuwa tayari kusamehe mtu ambaye amekukosea, tujihadhari na ili kwamba turekebishe tabia kama hizo. Pili, tatu, samahani, tuliweza kuangalia tukaona ya kwamba tunahitaji kurekebisha jinsi tunavyokula vyakula. Tunaweza kuwa tunakula vyakula vyema, lakini hivyo vyakula tunakula kwa njia ambayo stahili. Tunakula mara nyingi kwa siku. Unafaa ukule asubuhi ushibe, mchana ushibe, na jioni ikiwezekana kula chakula kidogo na ukule masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Na hivyo kama muda umeenda sana na ukaona ya kwamba kile chakula ambacho utakula hautamaliza masaa 3 ndio uende kulala, kula matunda peke yake yatosha. Lakini ukiwa unataka ule chakula ushibe, kula masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Kwa hiyo kama huwa unalala saa 4, hakikisha by saa 1 umekula, ndio masaa 3 chakula kiwe kimesiagwa kimetoka katika tumbo, na hivyo tumbo liko tayari kupumzika wakati unaenda kulala, na ili kwamba chakula kisiozee kwa tumbo kisha kutengeneza asidi. Jambo lingine ambalo tuliweza kuangalia ni ya kwamba si vyema kula chakula na kinywaji wakati mmoja. Yaani wakati unaweka chakula hapa na hasa maji, uweke chakula hapa na maji unywe kwa wakati mmoja. Hii maji ambayo unakunywa na chakula wakati mmoja, ama umemaliza kula hivi unararua maji, inachangia ili kwamba digestion ikuwe delayed. Yaani inasababisha na ili kwamba usiagaji wa chakula unachelewa, yaani chakula kinachelewa kusiagwa kwa sababu yale maji yatapunguza makali ya zile enzymes zinasiaga chakula, ama zile chembe chembe zenye kusiaga chakula zitapunguza makali yake, na hivyo chakula kitakosa kusiagwa kwa haraka. Pili, katika hali hiyo pia wakati unakunywa maji baada ya kula tu hivi, ama umekula na unakunywa maji wakati mmoja, basi pia yale maji lazima kwanza yachukuliwe na mwili yaingie katika system ya mwili, ndio sasa chakula kisiagwe. Kwa hiyo chakula kitasimamishwa kusiagwa kwanza, maji yashughulikiwe. Baada ya maji kushughulikiwa, sasa chakula kitasiagwa. Lakini sasa muda yani chakula kitachelewa kusiagwa, na hivyo ule muda ambao yani mwili ulikuwa umejiandaa kusiaga chakula, basi kile chakula kinakosa kusiagwa chote, kinasiagwa nusu, kingine kinaozea kwa tumbo, kinatengeneza asidi. Kwa hivyo ni vyema pia tujihadhari kula na kunywa wakati mmoja. Lingine tuliona ya kwamba majani chai, kahawa, soda, kwenja na vinywaji hivi ambavyo ni sharubati tunanunua kwa duka, si vyema kunywa sharubati ambazo zimetengenezwa kutoka katika maembe, machungwa, yani ile ambayo umeona tayari inatengenezwa na mtu anatengeneza, anachukua maembe ana blend, anakutengenezea juice unakunywa, anachukua ndizi, avocado, anatengeneza juice unakunywa, hiyo ni mzuri. Lakini ile ambaye unanunua kwa duka ikiwa imetengenezwa artificially, ile si mzuri, maana imetengenezwa na kemikali, kwa hiyo itakuletea matatizo kwa mwili wako. Kwa hiyo tujihadhari na vitu hivyo. Na kisha watu wengi najua pia, nataka nizungumze kidaktari, maana madaktari wapo na ushauri ambao wanapeana. Kuna vitu ambavyo amekosa kuelewa kuhusiana na muundo msingi wa jinsi mwili wa mwanadamu umeumbwa na jinsi mwili wa mwanadamu unafanya kazi na nini mwili wa mwanadamu unahitaji. Madaktari wengi kuna hekima fulani wamekosa, wamepata ndio masomo ya dunia, lakini yale masomo kuna kitu kidogo tu ama mambo fulani tu kidogo wamekosa kuelewa. Kwa mfano, nikuje kwa kitu ambacho kinaitwa nyama ama maziwa. Leo daktari anaweza kuambia kwamba maziwa iko na calcium, ni kweli. Hata nyama anaweza kukuambia iko na calcium, ni kweli, iko na calcium. Lakini calcium yake wakati daktari anakuambia ili mifupa imarike ama ili kwamba upate calcium kwa mwili wako unahitaji unywe maziwa, mimi nakuambia maziwa iko na calcium, lakini hiyo maziwa, hiyo calcium yake itakusaidia. Unajua ni kwa nini? Calcium ya maziwa ni mingi, lakini haiendi katika ile ratio ambayo inatakana katika mwili. Ratio ambayo inatakana katika mwili inahitajika ratio ya calcium into phosphorus. Najua mtu najua mineral ambayo inaitwa phosphorus. Phosphorus Wakati unatumia calcium unahitaji utumie calcium ikiwa na ratio ya phosphorus ya 1 to 2.1. Calcium to phosphorus ratio inafaa kuwa 1 to 2 is to 1, lakini nyama iko na 14 is to 1. Sasa niambie, kama nyama iko na calcium ya 14 is to 1, hiyo itasaidia mwili? Maana itaingia na ile ratio ambayo inahitajika ya phosphorus katika mwili wako, kwa hiyo haitakusaidia. Ya maziwa ni vile vile inakaribia huko, iko juu. Kwa hivyo ili uweze kupata calcium ambayo inakusaidia, tumia calcium ambayo inapatikana kwa mimea. Mimea unaona kamande iko na calcium, kamande, na watu wanaweza kosa kuelewa kwamba kamande iko nayo. Maharagwe iko nayo, maharagwe ya yellow, njai iko nayo, mboga hizi za green ziko na calcium, hizi mboga za green, na zinakuja na ratio yake ya kweli ile ambayo inatakana, na phosphorus pia iko. Kisha si calcium na phosphorus peke yake inahitajika katika mwili. Kuna kitu kingine kinaitwa magnesium kinahitajika kwa ajili ya kutengeneza mifupa, na pia ili calcium ingie katika mwili into phosphorus ratio, kuna kitu ambacho kinaitwa vitamin D. Vitamin D ili calcium ingie katika mwili inahitajika. Kwa hivyo ukikosa vitamin D, pia calcium haitaingia katika mwili wako vizuri ili kutengeneza mifupa. Kwa hivyo tunahitaji calcium, tunahitaji phosphorus, na calcium to phosphorus ratio inahitajika iende sambamba 1 to 2 is to 1 ratio. Kisha utumie vyakula viko na ama uote jua ile tamu ya asubuhi na jioni kwa ajili ya vitamini D. Nayo vitamini D itasaidia kwa ajili ya kuingiza calcium katika mwili wako. Kwa hivyo unahitaji usikae kwa ofisi, kwa nyumba ama kwa ofisi na uote jua ile asubuhi tamu na ile ya jioni tamu. Hata mtoto mdogo muoteshe jua, usiache mtoto anakaa tu kwa nyumba wakati anahitaji kuota jua. Kwa hiyo jua ni la muhimu, ili jua, miale ya jua ni ya muhimu sana kwa ajili ya kukupea vitamini D, na vitamini D nayo inasaidia kuingiza calcium katika mwili wako kwa ajili ya kusaidia wewe kuweza kuwa na ama kupata calcium ya kutosha katika mwili wako. Wakati unatumia vyakula viko na calcium na lakini umekosa kuotesha mwili wako jua ile tamu ya asubuhi na ya jioni, basi unakosea mwili wako. Na si ile kali, ile kali si nzuri. Ile tamu ya asubuhi na ile tamu ya jioni ni mzuri kwa ajili ya kupeana vitamini D. Na kisha kuna kitu kinaitwa magnesium kinapatikana kwa vyakula ambavyo ni tunaita green vegetables ziko na hiyo. Pia aina zote za maharagwe ziko na hiyo magnesium, nuts ziko nayo. Kwa hivyo ukitumia hivi vyakula viko nayo ya kutosha na inahitajika pia katika mwili kwa ajili ya kutengeneza mifupa. Kwa hivyo lazima tuelewe mifupa yetu inahitaji minerals gani na inahitaji vitamini gani. Pia vitamini C inahitajika katika mwili wako. Kisha nikuambie la ajabu, leo watu wanatafuta calcium sana, wasielewa kwamba kuna kitu kinaitwa molasses. Molasses iko na calcium nyingi na iko na vitamini C ya kutosha na inahitajika katika mifupa kwa ajili ya kusaidia mifupa yako. Kwa hivyo, na kuna kitu kingine kinaitwa baobab. Sijui kama huku inapatikana, lakini ukienda Ukambani baobab zimejaa. Mimi kwanza, sisi tumelelewa tukizikula kwa msitu, tunapikiwa uji nazo. Hiyo baobab Nairobi tunauziwa hiyo baobab powder, tunauziwa hata ile chupa ndogo tunauziwa 100, ile ndogo ya nusu. Ile ya kilo 1 tunauziwa mia kama tatu hivi ama 400. Hiyo baobab powder tunauziwa 400. Na hiyo baobab powder unaweza koroga kwa maji unywe, iko na vitamini C, iko na calcium ya kutosha na iko na magnesium inahitajika. Sasa kuna tofauti ya magnesium na manganese. Mimi nazungumzia magnesium. Sasa angalia, kwa hivyo hiyo baobab powder kama huko haipatikani si lazima, lakini ukipata kitu kinaitwa molasses. Molasses huwa tunapea ng'ombe molasses, lakini sikwambii kutumia ile ambayo unapea ng'ombe, maana hiyo unapea ng'ombe, wale ambao wanatengeneza hiyo molasses Kuna ile ambayo inapewa ng'ombe maana imetengenezwa tu bila kujali, lakini ile ya mwanadamu wamejali vile wanatengeneza. Unaona? Kwa hivyo kuna ile ya wanadamu, ile ambayo imepakiwa vizuri na ni nzuri. Ukitumia iko na iron, iron ambayo watu wanatafuta kwa maini, iko na iron. Hata sukari nguru, asante mbarikiwe, hata sukari nguru iko nayo. Kwa hiyo ukitumia hiyo sukari nguru, ukitumia ile molasses inakusaidia, iko na hizo vitu. Iko na mpaka calcium hiyo molasses, iko pia na iron ya kutosha, na pia iko na kitu ambacho tunaita vitamin C ya kutosha, hiyo molasses. Kwa hiyo inakusaidia. Kwa hiyo ni vyema kutumia vitu kama hivyo. Hivyo ukitumia vinasaidia kuingiza calcium inahitajika katika mwili. Kwa hivyo ukitumia vyakula ambavyo viko na calcium ya kutosha, wote njoo ile tamu ya asubuhi na ile ya jioni tamu, itakusaidia kuongeza yani kutengeneza mifupa yako. Utumie vyakula viko na magnesium ya kutosha, lakini vyakula ambavyo vinaondoa calcium kwa mwili epukana navyo. Kwa mfano nyama iko na uric acid nyingi. Hiyo uric acid ikiingia kwa mifupa na kuambia na kwa joints za mifupa na kuambia inanyonya cartilage, inamaliza cartilage, inaichoma, inaisha. Unajua cartilage ile ndondore ambayo inasaidia mifupa isinguzane, inakula inamaliza. Ikimaliza mifupa inaanza kunguzana, ikinguzana inakulana, unasikia uchungu, unapatwa na joint inflammation, ndio tunaita arthritis. Mifupa, yani joints zinafura. Sasa ni vyema kujiepusha na hiyo nyama. Lakini kama umependa nyama sana, nilikuambia kuna vile Mungu alielekeza wana wa Israeli wapike nyama, na ndio maana ukiangalia wana wa Eli kuna vile walikosa kupika nyama, Mungu akasirika na wao. Kwa hivyo wakala nyama ikiwa mbichi wana wa Eli. Kuna vile Mungu alielekeza nyama ipikwe ili kuondoa sumu ya uric acid ambayo iko katika nyama. Lakini leo hakuna mtu anapika nyama hivyo, na hata ukieleza upike hivyo itakuwa tamu. Unaona? Unaona? Kitambo watu wa kitambo walikuwa wanachinja ng'ombe ama mbuzi, wanaanika nyama inatirika damu inatoka. Kisha wanakata polepole wanakula. Lakini leo inachinjwa leo, kwanza ni mbichi mbichi, mtu ameshakata anapika, haijatoka damu, anapika na hiyo damu anakula. Apike hata hivyo kabisa, unapata hata na kaanga kaanga hivi, wakati hata ni ngumu anafuta hivi, bado anakula ikiwa hivyo. Tena ikiingia kwa tumbo inaleta matatizo mengi. Kwa sababu gani? Mungu alisema nyama ipikwe kabisa mpaka iachane mifupa. Leo watu wapiki hivyo. Sasa inaleta matatizo. Lakini kama watu wangejua jinsi gani wanaweza tumia nyama na isiwaletee matatizo, mimi nakwambia ingekuwa bora, ingekuwa bora. Lakini leo hakuna mtu anafanya hivyo, hakuna. Hata ushauri tukipeana, hakuna mtu atang'ang'ana kwenda kufanya hivyo, hayuko. So la muhimu ama lile rahisi, afadhali hata kuacha tu, afadhali kuacha. Na ukiacha lazima ujue ni vitu gani utatumia kwa ajili ya kusupplement. Sasa wacha nipeane dawa ya arthritis. Baada ya kuachana nyama, umeachana maziwa, umeachana soda, sukari ya duka, hizo vitu ambavyo vinakula mifupa. Mimi nakwambia ukitaka kujua soda inakula mifupa, wewe chukua unaona vile tunang'oa watoto meno. Hebu nikupee homework ukafanye. Unaona vile tunang'oa watoto meno? Ukitaka kuelewa soda ni mbaya, enda ung'oe mtoto wako meno moja. Ukimng'oa, chukua soda, hata ile ya Coca-Cola ama gani, weka hiyo meno ndani na ufunike. Kesho utaipata, itakuwa imeisha, itachoma na hiyo soda ishie hapo. Kwa nini? Maana hiyo soda inakula meno. Ni kama zile maperemende tunapea watoto. Hizo maperemende zinamaliza meno. Kwa hivyo kama zinamaliza meno inamaanisha si mzuri na mifupa, maana meno ni mifupa. Meno ni mifupa. Kwa hivyo mifupa inamaliza sana, na hiyo sukari artificial hiyo inamaliza. Hiyo soda na hizo makemikali ambazo tunatumia za kuencha nini zinamaliza meno, zinamaliza, zinaumiza mifupa, mifupa inaumia zaidi. Kwa hivyo ni vizuri kujiepusha na hivi vitu. Na hivyo vitu vyote nimetaja, jiepusha navyo kama unataka kupona. Baada ya kupona, ukitaka kurudia urudie, ndio ngojeke tena, ndio tena uache tena, itakuwa vyema pia. Sasa dawa ya arthritis nini? Jambo la kwanza, hiyo hata ni gout. Angalia gout. Gout ndio ile inapata mtu huku kwa hapa kwa joint ya hapa chini. Gout. Na ingine inakushika hata kwa hapa chini, unasikia uchungu hapa.
Ukanyanga hivi unasikia uchungu, unashindwa kwani kunaendaje? Hapo unasikia uchungu. Hiyo inaitwa gout. Kuna ile ambayo inashika huku kwa joints, hata za vidole unasikia, hata ukiosha nguo unasikia stiffness. Kwanza ukiwa wakati wa baridi unasikia vidole zinakuwa stiff, kunakuwa na hiyo stiffness ya vidole, unasikia uchungu. Kwa hiyo ukitaka ishe, kitu ya kwanza na ambacho ama kitu ya kwanza ambayo nataka kukwambia na dawa ya kwanza kabisa ni kitu ambacho kinaitwa mananasi. Mananasi, angalia mananasi, kula mananasi hata kama ni kuota kila siku. Iko na kitu kinaitwa bromelain. Bromelain inasaidia kudissolve ile uric acid na kuitoa katika mwili wako. Hamjanielewa, lakini mtanielewa. Nimesema wakati uric acid ni nyingi katika mwili wako, imechangia mpaka unasikia unadungwa kwa mgongo, unadungwa hapa kwa uti wa mgongo, unadungwa hata huku huku, inadunga, huwa inadunga uric acid, inadunga mpaka hata huku inadunga. Sasa ile uric acid ukitaka umalize, tumia mananasi kila siku, mananasi hata kuota inatosha. Kisha kama uko na maganda ya mananasi hiyo ambayo umechonga, usitupe, chemsha, weka kwa maji, wakati inachemka kidogo toa. Hata ukipata turmeric unaweza weka ndani, unaona, ukipata kasali unaweza weka ndani vile unataka, lakini uichemshe, kisha ikichemka tu kidogo toa, chunga hayo maji, kunywa hayo maji, maganda tupa, usitupe maganda. Usitupe. Mimi nakwambia hiyo ni dawa mzuri sana. Unaona hata watu ambao wako na shida za kufura miguu, hiyo ni dawa mzuri nao. Lakini hao wa kufura miguu, hata watu ambao wako na shida za kidney, changanya hiyo mananasi na zile nywele za mahindi. Unajua zile zinaitwa corn stick, inaitwa hivi eh? Natumai inaitwa hivi eh. Hizo nywele za mahindi hizo, unaona mahindi inakuanga na hizo corn stick hiyo, toa, unaona, kisha chemsha ya bakuli kama moja, bakuli moja, changanya na hayo maganda ya mananasi, chemsha vikombe kama mbili, tatu, kunywa asubuhi, mchana na jioni. Mimi nakwambia hiyo shida inaisha, inaisha. Hiyo mambo ya kufura miguu na mambo kama hayo inaisha. Hiyo ni dawa. Lakini nakwambia kula mananasi kama unataka kuondoa asidi. Ya pili, maana tumeondoa asidi, si tumeondoa asidi inaitwa uric acid, tumeondoa lactic acid, tumeondoa kwa mwili tukitumia mananasi. Sasa tunahitaji pia kurudisha ile cartilage ambayo ilipotea, na tunahitaji kurudisha ile oil ambayo ilipotea. Hiyo oil tunarudisha aje? Inaitwa synovial fluid. Hiyo fluid tutarudishaje? Tutairudisha kwa njia hii. Kuna kitu kinaitwa aina za mbegu zenye zinatoa mafuta. Kwa mfano, tuko na chia seed, flax seed, mbegu za malenge, sunflower, si tunazijua hizo zote zinarudisha mafuta nzuri. Mahindi ambayo haijakongolewa, unaona kwa kitu kakumea kako na kitu kinaitwa lipids, ndio hiyo mafuta tunataka. Unaona? Kwa hiyo tumia whole grains, kwa ufupi tumia whole grains na tumia seeds, zitakusaidia. Maana seeds ziko na mafuta kwa wingi, na hiyo mafuta ni inahitajika katika mwili kwa ajili ya kurudisha kitu kinaitwa synovial fluid katika joints zako, ili joints ziache kukulana, na cartilage pia itarudi wakati unatumia mananasi, itarudi kwa sababu ya bromelain, itarudi. Kwa hivyo tutumie hivyo kwa wingi, kisha tutumie zinaitwa zile green vegetables, tutumie kwa wingi, na hasa zile za kienyeji ni mzuri, na usikubali kuchanganya matunda na mboga. Leo kuna watu wengi hawajajua hiyo siri ya kwamba ukichanganya matunda na mboga utakuwa unakosea mwili wako. Wakati unakula chakula kina mboga usile matunda. Wakati unakula chakula kina matunda usile mboga. Kwa mfano, ili mnielewe, tuseme kwa mfano umeamua nataka nikule ugali na managu, si ndio? Ugali na managu na kaminchi. Unajua umeweka kaminchi hapo kwa sababu ya protein, ama tumaharagwe kwa sababu ya protein, ama tujugu kwa sababu ya protein. Unajua watu wengi walipoamua hawatatumia labda vyakula vya wanyama, walisahau ya kwamba wanahitaji kusupplement na protein ya mimea. Njugu iko na protein, almonds iko na protein, yaani nuts zote, hata makandamia iko na protein, walnuts iko na protein na inasaidia brain, maana imetengenezwa kama brain.
All marago zote, all legumes ziko na protein, unaona? Lakini yenye iko na protein nyingi ni nuts. Nuts ndio ziko na protein nyingi, ikifuatwa na kitu kinaitwa soya. Soya unaweza tengeneza, yaani soya unaweza tumia kwa njia nyingi. Unaweza tengeneza tofu, na kama hujui kutengeneza tofu, labda utaniona nitakueleza vile tofu inatengenezwa. Tofu. Pia kuna soya chunks zinatengenezwa na soya. Pia kuna soya milk, kuna maziwa inatengenezwa na soya, una soak tu, una blend, unatengeneza maziwa, unachemsha, unakunywa. Unaweza changanya na vitu zingine. Unaweza hata utengeneze maziwa, kisha tengeneza uweke avocado na ndizi, ublend, utengeneze sharubati, ukunywe. Na itakuwa na vitu mingi kwa sababu avocado iko na nini zake, minerals zake na vitamini zake. Ndizi vile vile iko nayo, na hiyo soya milk iko nayo. Sasa ukichanganya utakuwa umepata nutrients nyingi katika mwili wako kwa mara moja. Kwa hivyo ni vyema tuelewe mambo kama hayo. Kwa hivyo rekebisha vile unakula, rekebisha mambo ya kukasirika ovyo ovyo, mambo ya chuki, mambo ya kutokuwa tayari kusamehe. Hayo mambo inasababisha kumwagwa asidi nyingi katika mwili wako, na hivyo inasababisha kuleta hiyo shida, hata hyperacidity inatokea pale. Kwa hivyo achana hasira na mambo kama hayo, wachana chuki, kuwa tayari kusamehe, itakusaidia sana, itakusaidia kuwa na amani. Unaona? So na ninapotaka kumaliza ili tualike kipindi kingine cha Bible study, maana leo tunataka tumalize mapema, ni ya kwamba tutumie whole grain kwa wingi, unaona, na usikule grain moja ati kila wakati, ati wakati wote ni ugali, ugali, ugali. Hapana. Kula varieties, hata maharagwe kula varieties. Unaona? Hata mboga kula varieties. Unaona managu, kuna kitu iko kwa terere haiko kwa managu. Kuna kitu iko, angalia, kuna kitu ambayo iko kwa mrenda. Unajua mrenda? Na nderema. Kuna nderema na kuna mrenda. Ile ya kutereza iko na kitu ambayo iko kwa managu haiko. Kwa hivyo, na inasaidia. Kwa hiyo hiyo nderema kuna kitu itafanya kwa tumbo lako yenye managu itafanya. So kula nderema ukipata. Ukipata ile terere kula. Ile huko Uluyani inatereza inaitwaje? Ile inatereza Uluyani inaitwaje ile? Si ndio nimetoka kusema mrenda, mrenda. Ukipata mrenda pia kula. Mungu amenijalia na amenisaidia sana. Naishi maeneo ya mboga, mahali mboga inapandwa kwa wingi, lakini kuna mboga zenye hazipatikani kule. Kwa hiyo nikienda mahali kama Kisii nipatana managu nabeba. Nikienda mahali kama Uluyani nipatana nderema nitabeba. Ama hiyo nini tere, inaitwa nini hiyo? Mrenda nitabeba. Hata kama nitakuja nikule siku mbili tatu, nitaka hata kwa fridge tu nikule siku mbili tatu, itanisaidia. Itanisaidia. Kwa hiyo ni vema uelewe kukula varieties ya mboga zenye zinapatikana. Hata mboga, hata malenge unachuna hiyo majani yake ni mboga. Kunde ni mboga. Kunde ni mboga. Si ndio? Ni mboga. Sukuma watu wengi leo kwa sababu watu wengi wameingiwa na ukora, anapiga dawa leo, kesho amechuna, amepeleka kwa soko. Panda mboga zako. Mimi nakwambia nilikuwa naishi Nairobi kwa ploti, angalia kwa ploti Nairobi. Na nilikuwa mke wangu nimemtafutia mchanga tukaweka kwa mangunia kwa ploti. Tunapanda sukuma hapo, spinach, kitunguu nini, na tunanyunyizia maji. Ile maji kidogo tu ya kuosha vyombo unamwaga hapo. Na tunakula sukuma yenye haijapigwa hata dawa. Unaweza fanya hivi hata kwako. Maji kidogo tu hiyo ya gunia haihitaji maji mengi, maana itapotelea kwa mchanga, itapotelea hapo kwa gunia. Itahitaji maji mengi. Unaona? Lakini wakati Mungu alitujalia tukahamia Limuru, tukatoka Nairobi town, tukahamia Limuru. Mungu akatujalia tukapata compound mzuri, tukapata mahali ambapo unakaa compound yako, hakuna mtu mnasumbuana. Unaona? Na nyumba ni cheap. Nyumba ya room 4 ni cheap na mnakaa, watoto wanacheza huko nje. Sasa tukapata mahali pa kupanda, sasa tunapanda kitu chenye tunataka, vitu zetu hapo tunapanda. Inakuwa ni mzuri. Kwa hiyo ukiwa na compound yako ya kupanda vitu, panda, panda. Hata kama utakuja kutoka kama ni ya kukodisha, hata mwenyewe atafurahia kuona vile unatengeneza hiyo mazingira. Atafurahia. Kwa hivyo ni vyema watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nakwambia ukitumia hizo vitu nakwambia na wachana vitu ambavyo nimekuambia unapona. Kitu ya kwanza nimekuambia mananasi, hakikisha umekula moja, yani sehemu ama kuota kila siku. Kuota tu kila siku.
Hiyo maganda yake usitupe, chemsha, kunywa hiyo maji yake. Alafu nimekuambia hiyo bromelain itasaidia kuondoa hiyo uric acid kwa mwili. Kisha na uric acid inaweza kaa miaka mingi, hata miaka mingi, hata unaweza kufa ukiwa bado na hiyo acid kwa mwili usipojua nini kinaondoa. Lakini ukijua nini kitaondoa, utatumia kwa wingi, kiondoe. Ikiondoka basi. Kitu kingine nimesema hizi flaxseed nini, na kama kuna ugonjwa rahisi kabisa kupona ni arthritis. Hiyo ndio ugonjwa rahisi kabisa nimeona kupona, ni rahisi kabisa. Ukitumia hizo mbegu ambazo nimetaja unapona, na ukiachana vitu ambavyo nimekwambia unapona, unapona kabisa, na unashangaa umepona aje. Wacha kwenda kuchinja, unaweka chuma, unaweka sijui vikombe, kikombe hiyo unaweka kwa mguu, itakusaidia, itaendelea kukuumiza zaidi. Chuma itakusaidia, itakula hata mfupa wako zaidi. Kwa hivyo tumia, jua vitu unafaa kurekebisha na vitu unafaa kutumia kwa ajili ya wewe kuwa na afya njema. Na hizi kuna vitu ambavyo nilisema jana, zile za kuondoa acid kwa tumbo, watu wanasikumbuka hizo pia uzingatie pia. Mungu awabariki, neema ya Yesu atoshe. Natumai ya kwamba tukizingatia hayo tutakuwa na afya njema. Asanteni, Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Wangapi wanasema Bwana tusaidie, tunatamani sana kuwa na afya njema? Nione kwa ishara mkono nasema hivyo. Asante, Mungu awabariki sana. Wapendwa, kuwa na afya ni jambo la muhimu sana, lakini Mungu ndiye anayetusaidia kuwa na afya njema. Lakini tukizingatia mambo ambayo anatuambia tutakuwa na afya njema. Nilikwambia mimi nilikuwa na kanza, na nikwambia nilikuwa na kanza unaweza shangaa. Nilikuwa na kanza, nilikuwa na hemorrhoids na nilikuwa na arthritis. Unaona? Lakini hizo vitu zilipona, hiyo shida iliisha. Watu walishangaa kanza inaweza pona aje, lakini hata daktari saa hii nikirudi kwake, na alikuwa ni hospitali ya German doctor iko pale Mathare ya madaktari kutoka German. Daktari aliniambia wewe sasa hata hakuna haja ya kupea madawa, wewe enda ukatulie nyumbani. Na nikaenda kutulia, lakini nilipofika nyumbani nilijililia Bwana, nikipiga magoti, nilikuwa naenda Catholic, nikapiga magoti nikaambia Mungu, Mungu naomba unisaidie niweze kuachana na sigara, bangi, pombe, miraa na kubeli. Nikiachana chochote cha kulevya, nisaidie nijue ukweli wako uko wapi, kisha na kuomba uniponye, na ukiniponya mimi nitahubiri ukweli wako. Kutoka hiyo siku sijai vuta sigara, sijai kunywa pombe, sijai chana miraa, sijai vuta bangi mpaka leo. Na hiyo wiki tu ndio nilijua mambo ya Sabato. Hiyo wiki tu. Yaani Mungu alijibu maombi hayo, na within 2 weeks ndio nilisikia ujumbe wa afya kwa kanisa hii. Waliweka medical camp ya wiki mzima, nikasikiza mpaka tukapewa certificate. Wiki mzima medical missionary work, tukasikiza free medical camp iliwekwa kwa hiyo kanisa yenye niliaminia na nikabatiziwa. Wakaeka, nikasikiza wiki mzima. Kitu chochote nilisikia ni kibaya hiki hivi, mpaka ikanibidi hata nijiulize ninafaa kufanya nini. Nikaenda kusoma mambo ya anatomy, human anatomy na physiology. Ikanisaidia kuelewa mwili wa mwanadamu unafanya kazi hivi, hivi ndio umeumbwa, unahitaji nini, unahitaji nini, hauhitaji hiki, hauhitaji hiki, basi. Kuongeza ile mambo ya medical missionary. Leo nimesaidika na nimesaidia watu wengi, mpaka nilipata sasa kuna daktari ambaye ni retired, ananiitanga daktari wake, maana nilimsaidia akiwa na arthritis, pressure na kisukari. Leo ananiita daktari wake. Hata sasa nikimpigia utasikia daktari wangu, habari yako? Na mimi na yeye ni daktari kwanza retire. So wapendwa, kuna mambo ambayo tunahitaji kuyajua. Kuna hekima ya mbingu na kuna hekima ya dunia. Hii ya dunia sikwambii upuuze, lakini hekima ya dunia blend na hekima ya Mungu. Na by the way, wacha niwaambie kitu moja, kuna hekima ya dunia tuko nayo, lakini hekima ya dunia haitusaidii kabisa. Kwa mfano, si kumbe mfano tu ndio tuombe. Nikuulize hivi, wewe unasoma shuleni ya kwamba brush your teeth after every meal. Leo watu wana brush teeth after waking up mzee. Ukiamka asubuhi tu mtu ameweka mswaki, ameweka dawa ya meno, ameanza kusugua meno. Asubuhi hajakula kitu, hajakunywa kitu. Anajua kwamba kuna vitamini B12 inatengenezwa kwa small intestine na inatengenezwa kwa mdomo. Inahitaji akunywa maji ili isaidie kwa msob, vitamini zingine zinahitaji kuabsorbiwa kupitia kwa maji. Sasa ukisugua meno unaondoa hiyo, haikusaidii na utasaidika. Sasa leo watu walisoma shuleni kabisa vizuri, akasoma brush your teeth after every meal. Leo after waking up, si after every meal. Yaani ukiamka asubuhi, kula ama kunywa kwanza, kunywa kwanza maji, kula ushibe.
Baada ya hiyo sugua meno, maana ni chakula ndio kimechafua meno, si ndio? Ndio unatoa hiyo chafu. Kisha maana mchana utakuwa nyumbani, labda unaweza kosa kusugua meno, lakini jioni ukienda kulala, si usugue meno ndio uende ukalala. Ukiamka asubuhi, unless tumbo yako iko na shida, tumbo ikiwa na shida ndio unaweza kusikia harufu mbaya. Kama ulisugua meno vizuri, ukasugua vizuri, ukasugua mpaka ulimi, ukiamka asubuhi usikie kinywa chako kinanuka vibaya, na ulisugua meno vizuri, ukasugua kila mahali sehemu, na ukasugua mpaka ulimi, na ukaenda kulala na ukagargle vizuri, na usikie kinywa chako kinanuka, tumbo yako iko na shida, inahitaji kusafisha tumbo. Hivyo tu, mimi nakwambia ukweli. Lakini usiamke unaanza kusugua meno ati kinywa kinanuka vibaya. Hapana, sugua meno ukienda kulala. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa nafasi ambayo umetujalia ili kwamba tuweze kuangalia swala la kiafya. Bwana, kuna mambo mengi ya kujifunza kuhusiana na swala la kiafya, lakini kwa sababu ya muda, hata muda ambao umetukubalia tuweze kwa hapa, tunashukuru. Asante kwa watu wako hawa ambao wamekubali kusikiza neno lako lenye uzima, wamekubali kusikiza hata masuala ya kiafya. Maana Bwana ungependa tuweze kuwa na afya njema, maana ungependa tupate uzima, na si uzima tu wa kimwili, hata uzima wa milele, uzima wa kiroho. Bwana, tunaomba ili kwamba utubariki, bariki kila mmoja wetu ambaye amejitoa kwa ajili ya kusikiza ujumbe huu. Na Bwana, tunaomba ili kwamba uzidi kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Endelea kuwa pamoja nasi na vipindi ambavyo vimesalia, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki, neema ya Yesu atoshe. Karibuni sana. Na wale ambao wangependa ubatizo, tunaandaa ubatizo kesho natumai.
Asante sana.
Kwa hivyo wale wote ambao wanasikiza ujumbe na wangependa kujiunga na ukweli na wangependa kubatizwa, tafadhali jiandae kwa ajili ya jambo hilo. Mungu awabariki.